Leo Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi. Kwanza kabla hata kujibu, kwanza nipongeze pia sana SBC Pepsi kwa kuona tushirikiane na Diamond kufanya shughuli hii. Kama msanii naamini mimi kama msanii tu, lakini nawakilisha kacha kwa Diamond, nawakilisha wasanii wote. Kwanza kwa wao kuwa na moyo na imani hiyo, ni kitu cha kuwapongeza, nikisimama kama upande wa tasnia ya wanamuziki. Na unajua wanamuziki tunaposhirikiana makampuni na makampuni wakitokea kama hivyo wakazungumza namna bidhaa zao zinaenda vizuri kwa ushiriki wetu, inaongeza heshima kwanza katika sanaa, lakini pia inaongeza pia pato katika tasnia ya sanaa, na pia kuwafanya hata makampuni mengine kuona kwamba kumbe wanaweza kuwatumia wasanii katika namna sahihi, njia nzuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo rai yangu pia kwa makampuni mengine au vipi bwana, kuna wasanii mbalimbali wanapoona yani watutumie, kwa sababu sisi wasanii jukumu letu au moja ya karma ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ni kuzungumza na wananchi, kuzungumza na watu. Tuna njia rahisi za kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa wakati mwingine kuliko kuzunguka kutumia njia ndefu ya kufikisha information kupitia msanii, kuzungumza naye, inawezekana pia hata wewe kama mwenye kampuni ukapunguza cost ya kufanya hizo promotion, msanii akapata na wewe ukapata ukafanikiwa. So hichi kitu ni kikubwa na kinazidi kuongeza namna kubwa katika tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla. Tutakwambia kitu kimoja, unajua kila watu wanakuwa na contract zao hivyo, na sasa wewe mwenyewe pia kama msanii na management yako ni kuona unatumiaje hiyo fursa katika kujiongeza katika vitu mbalimbali. Pepsi imekuwa zaidi ya familia kwangu mimi. Kuna vitu vingine ambavyo kiukweli unajua tena huwezi kuvisema hapa hadharani. Lakini vitu vingi labda niende mbali, mimi Pepsi na bahati mpaka kutengenezewa cheni na cheni yangu Pepsi inakuja. Sasa unajua ukijua cheni very expensive bana. Kwa nje mtu bana. Sababu unajua waliniambia toka tunaanza sema tunapenda cheni, tukutengenezee cheni. Unaona hivyo, very expensive chain. Sasa hiyo ni kupa tu mfano, lakini matamasha mengi mengine ya nje unajua makubwa ambayo yanadhaminiwa na Pepsi. Mara nyingi sana Pepsi kwa tunazungumza kama kwenda kuperform, na nadhani mshaona kwenye matamasha mengine. Hatuyasemi tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, maana yake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kuelekea mdomoni na kwa sababu akili hauna. Na hivyo, lakini kiukweli umeparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tuanze kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tu unafanya shughuli na Pepsi. Kwa Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo utafuta tatizo la TRA baba. Zungumza kwamba WASAFI Festival mwaka huu itakuwa tofauti ije kufanyika, na watu wanaona na wenyewe wanakiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Kwa makampuni sasa ni wakati wao wa kuleta biashara zao, tushirikiane. Kiangalia pale WASAFI Festival kuna makampuni tofauti tofauti, na kila mtu ajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba anapata airtime anayostahili, anapata, kwa sababu kampuni inapokuja kushirikiana na sisi, sio tu inakuja eti yeye hela zake eti wewe utumie hela zake, hapana. Lazima na kupitia ile shughuli inafaidikaje. So tunajitahidi kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kama anapata return inayostahili. Kwa makampuni ije iwekeze zaidi ili hawa wanamuziki na wapate, kwa sababu watu wanatumia gharama ambazo wewe mwenyewe hata uliandaa tamasha unaona, kwa yale nilowalipa hawa kiukweli jamani hawa wanatoa hela zao za mifukoni. Kwa hiyo tunatamani.